Sema kwamba Diamond hawezi kujibu uongo kama huu hapa, ama Diamond hawezi kujibu shutuma za kitoto kama hizi hapa, kwa sababu yeye alipokuwa anamdai milioni 600 Harmonize alienda kisheria. Kama yeye Harmonize anamdai hela, na yeye basi aende kisheria. Kwa Diamond hawezi kujibu utoto wa kwenye mitandao kwa sababu ni mtu mzima tayari.
Narudia tena. Leo nakumbuka tu mazuri hao watu. Kwa hiyo Diamond alikuwa anamdai Harmonize kisheria milioni 600. Wewe unajua sheria? Nikuulize wewe, milioni 600 zilizochukua Diamond za kisheria zile?
Si zile za kuna mkataba
Mkataba ulikuwa unaongea milioni ngapi? Kama kweli wewe unafuatilia huo muziki. Mkataba wa Harmonize ulikuwa milioni ngapi? Sio unataka sheria? Twende kisheria. Mkataba wake wa Wasafi unajua ulikuwa milioni ngapi kutoka?
ilikuwa milioni 300 zile. 300.
300. Sasa kwa nini 600? Kama sheria.
Walipiga hesabu vizuri wakagundua kwamba zinahitajika milioni 600.
Kwa hiyo kumbe walikosea. Si ndio? Walikosea milioni 300. Basi ndo maana yake nijibu. Walikosea milioni 300 wakaudia tena wakapata milioni 600.
Mimi siwezi kulithibitisha hilo Dingano.
Sasa wewe si ndo umeniuliza kwamba atumie sheria kama mwenzako alivyotumia sheria, si ndio? Ndio nakuuliza wewe, sheria gani upande wa pili walitumia kwa yule Harmonize? Na nimekuuliza hapa mkataba wako ulikuwa milioni ngapi? 300. Kwa hiyo ilikuwa 500. Kwa hiyo ikawa 600. Kulikuwa na sheria hapo? Au kulikuwa na ubepari? Nikuuliza wewe, kwa nini 300? Kwa nini 500? Alafu ni 100 tena 600? Hapo kulikuwa na sheria? Hapa kulikuwa na sheria ndugu yangu. Hapo kulikuwa na mbambamba kibao, kulikuwa na ulombaya kibao, kulikuwa na umimi kibao. Kwamba dogo na mwana anatoboa huyu. Ukimpa atatoboa huyu. Ukimpa atakuumiza huyu. Kama mkataba unasema milioni 300, kwa nini nikatoa 600? Haya, okay, sasa ilikuwa 300, ikawa 500, ikawa 600. Mimi sidhani kama kulikuwa na sheria hapo. Sasa kwa nini yeye asifuate sheria zake kama anazozifuata hizo? Kudai check. Ameshaenda sehemu za wahusika na wanasheria, wameshaenda za wanasheria, wameshaenda sehemu zote wameshaenda. Alivyojiridhisha ndo anaongea jomba. Kwa hiyo kule upande wa pili hawakutumia sheria kumdai Harmonize pesa. Wametaka milioni 300 akawapa. Wakadai bado 200 akawapa. Wakaanza kumwambia sijui ulienda kupiga sijui backup nini, sijui back nini, sijui nini, sijui Burna Boy, sijui wapi, milioni 50. Sijui Taifa pale, sijui Taifa Stars kwa inacheza ukapiga show 50. 100. Sheria hiyo. Unabambika bambika madeni kumkomoa komoa mtoto wa watu ili mradi tu ashindwe kulipa. Hiyo ndio sheria. Sheria si milioni 300. Asa wai 400, 500, 600. Na hiyo 100 wai ulienda sijui wapi, sijui kwa Burna Boy, sijui kupiga nini, sijui nini milioni 50. Uwanja wa Taifa ulienda kupiga piga show sijui pale timu ya taifa iko inacheza amesupport mtoto wa watu milioni 50. Si akawalipa ikawa 600, si ndio? Sasa hiyo sheria
Kwa hiyo hapa Harmonize anafanya shukrani ya punda ni mateke hapa.
ndio nakuuliza wewe sasa, kwa sababu unanioje nakupa jibu na jibu lako unanipa mimi na mimi nakupa swali. Kuna sheria ilitumika?
Hapo itumika tusema negotiation, makubaliano hapo.
Wala. Sasa na hili tayari ameshatumia muda wake mwingi kulifanyia kazi. Alivyojiridhisha ndio maana akawa na tweet mtandaoni hakukurupuka. Na kweli baadhi ya mambo yanaenda sawa, pesa zije na pesa zinakuja jomba, hazina mbambamba zile, hazina longolongo, kwa sababu tayari ameshazilipia. Milioni 600 kishalipa. Kama iko hajalipa sawa, bado tunamdai huyo, ndio maana tumeshikia hizi kazi. Sawa, lakini kasha walipa. Kwa nini wao wanaendelea kula pesa zake kupitia jasho lake na sauti yake? Tutakutana mjengoni.
Mashabiki saizi wameanza kuona upendo wa watu wa Wasafi. Mashabiki wameanza kuona upendo wa watu wa WCB kwenda kwa Harmonize. Tunamuona dada wa Diamond Esma Platnumz anasikiza ngoma za Harmonize. Tunamuona kaka wa Diamond RJ anapiga ngoma za Harmonize. Wanampenda Harmonize, lakini Harmonize anashindwa kuthamini upendo huu ambao anaonyeshwa na watu wa Wasafi. Ana tweet vitu ambavyo mtandaoni watu wanaona kama Harmonize haukubali upendo. Hiyo unalizungumziaje Meneja Dingano?
Wewe ukitaka tweet nini sasa? Au ukitaka wanunulie magari ndio ujue kuna upendo? Au watumie hela? Kuna nyinyi waandishi wachonganishi. Sasa unataka nini sasa? Kasha bwana Romy anacheza ngoma ya msingo, au sio bwana? Na akaichukua ile video akaitupia kwenye account yake, kamshukuru pale chini. Au ukitaka shukuru vipi? Wewe ujienda kwenye account ya Harmonize. Kamweka yule mwamba. Yuko pale na bang. Au ukitaka andike vipi? Andike ukurasa mwingi nakupenda, asante, najua umepiga ngoma, sio nini, sio nini, sio nini. Naelezee vitu kibao hapa na Mbagala. Mambo hayo tuko tumeshavuka. Sawa?
Ukipiga ngoma yangu mwisho wa siku ushanikubali na mimi nishakukubali. Kachukua, kaposti, kamshukuru pale chini, maisha yameenda. Ukitaka fanya nini? Hayo mambo ya zamani jomba. Kwamba kila kitu post post ndo tunapendana. A a. Hata singempost, haina maana yoyote. Kashakubali ngoma naye kashakubali. Ila Harmonize akajibu, kachukua ile kivideo, katweet kwenye mtandao wake. Kila mtu ajue kabisa kwamba yuko peace and love. Au ukitaka fanyaje? Video ya Esma kachukua nayo, Esma kamfollow Harmonize na Harmonize ka follow back Esma, tatizo liko wapi? Na akachukua kivideo kaposti. Au ukitaka fanyaje sasa?
Sasa watu ndo wanasema huo ndo upendo sasa ambao watu wa WCB na familia ya Diamond Platnumz inaonyesha jinsi gani ambavyo inamkubali Harmonize.
Ashukuru nini sasa unavyotaka wewe?
Kwa nini Harmonize bado anaiataki familia ya Diamond Platnumz kati wanafamilia kabisa wa Diamond wanamkubali Harmonize?
Yaani ina maana kudai haki zako na mwataki mtu. Kwa hiyo Harmonize anadai pesa zake na mwitaki. Haya, okay, kipindi hiko hao watu wakivyomdai Harmonize pesa zake, Esma alikuwa wapi? Si huko huko. Romy alikuwa wapi? Si huko huko. Queen Darleen ndo aliyemshika mkono Harmonize kumleta hapa Wasafi. Si alikuwa huko huko? Au? Si ndio? Walikuwa wanaongea nini? Kuna mtu yoyote ambaye alikuwa anamtetea Hamo katika hawa watu ambao sasa wanamkubali Hamo? Nikuulize wewe. Si wote walikuwa upande wa mjomba?
Kwa hiyo wanafiki hao.
Basi. Mbona unaenda mbali? Si alikuwa kule?
Ndio.
Na watu walikuwepo kule kule.
Ndio.
Kipindi Harmonize anadaiwa zile pesa, wao walikuwa wapi?
Walikuwa wasafi.
Walikuwa Wasafi. Harmonize katoka, kajitafuta, anaimba mziki mzuri. Wao wana support. Kuna tatizo? Kwangu haina tatizo. Wao wana support mziki. Changu tabaki kudai changu pale pale. Kwa hiyo mziki wangu wewe ndio umekugusa wewe, sio mafanikio yangu ya hela. Wewe zimekugusa hisia zangu na nyimbo zangu ulizopiga. Ndio umecheza, umebang. Au sio? Ila kuna jasho langu la kutafuta pesa hapa, mimi mpaka unanisikia wewe uko unacheza, hapa mimi sina utani. Kama Esma anacheza ngoma ya Harmonize, Romy anacheza ngoma ya Harmonize Club, si ndio bana? Hizo ni hisia tu za ngoma. Lakini kuna jasho hapa usiki Romy wala Esma. Hapa anahusika Harmonize, mziki na Mwambino.
Okay.
Yeah. Hela hii. Kazi haihusiani na story jamangu.
Kwa hiyo okay.
Hata mimi tunapiga story na mimi hapa. Ikifikia swala hela tu, tunakatana jamangu. Hela ni kitu tofauti. Hela unakatana wazazi na ndugu yake, wewe vipi baba?
Kwa hiyo Romy Jons na Esma waache kujipendekeza kwa Harmonize.
Sijasema waache shobo. Waendelee kusupport mziki mzuri na waendelee kumsupport Harmonize. Nimekutolea tu mfano. Maana yake kwamba hawa hawapo kwenye vurugu zao. Hawa wapo kwenye kusapotiana mziki. Kwa hiyo Hamo kwenye jambo lake la maisha, hawa watu hawapo. Ila kuna jambo la kazi wanasupport, na kwangu mimi big up. One love, nimependa hiyo kitu. Safi kabisa. Na watakuja wengi. Sio hawa tu. Wengi. Tunapenda mziki mzuri, issue ni mziki. Basi mziki ule mzuri umepenya, wameukubali, wewe unacheza. Mwambino mwenyewe anajua hilo swala, maisha yanaendelea. Na Mwambino mwenyewe anakubali kwamba Harmonize ni msanii mkali. Sasa kwa nini Esma na muzaki Romy simkubali? Wao watakuwa kina nani sasa?